Pole Waziri Mkuu na timu yake kwa jinsi ambavyo wanaongoza hili janga ambalo limetupata. Yanaweza akawepo mapungufu, lakini wenzetu wako kazini, lazima tuwatie moyo ili waweze kuendelea kazi yao vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya Bunge ya namba 146 kanuni ndogo ya kwanza inaeleza kwamba wajibu namba 1 wa mbunge ni kuhudhuria vikao vya bunge na kamati za bunge. Lakini kanuni ya 4 na kanuni ya 5, kanuni ndogo ya 4 na ya 5 inaeleza kwamba mbunge akiwa na udhuru ni lazima apate ruhusa ya spika, na hiyo spika na hiyo ruhusa aipate katika ofisi ya bunge Dodoma au ofisi ya bunge Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi niko hapa kwa sababu sina ruhusa na niko hapa kwa sababu naujua wajibu wangu. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuko na matatizo, lakini sisi tuna nafasi kwenye kamati ya uongozi ya bunge, tuna nafasi kwenye tume ya utumishi ya bunge, tuna nafasi kwenye tume ya kanuni ya bunge, ambapo hoja yoyote inapita alafu inaletwa hapa. Baada ya hapa tukishindana hapa ndio tunaweza tukachukua uamuzi. Lakini hapa hakuna hoja ambayo imekwisha kufika ikajadiliwa tukashindwana alafu tukachukua hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo yote ni kwamba hoja ikijadiliwa hapa lazima itoke serikalini. Mimi ushauri wangu ambao ningeweza nikatoa, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tuletee hoja hapa namna ambavyo hili janga lilivyo, au ituletee hoja hapa kutuambia wenzetu kilichowaondolea uhai wao ni kitu hiki kwa namna hii na hii na hii. Lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika, hivi mimi nikifika pale Rombo nikiulizwa, ehe, tuambie hali ikoje, nitasema nini? Au nikiambiwa he, wenzako walikufa kwa corona, nitasema nini? Nitakuwa napiga majungu tu, kwa sababu kwa uhakika kabisa, kwa uhalisia, hakuna mbunge anaweza akasimama hapa akasema marehemu fulani mbunge mwenzetu alikufa kwa kitu hiki. Nani asimame? Spika aje tuambia. Lakini mambo yanaendelea tu ya majungu majungu kwenye mtandao na nini na nini. Sasa mimi sio sehemu. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, niseme na hiki mimi nataka kieleweke. Ukisha kuwa parliamentary party, chama kikisha kuwa ni chama cha kibunge, kiko ndani ya bunge, ni sehemu ya serikali, na kwa sababu hiyo ni lazima chama kijadiliane na serikali. Kujadiliana na serikali hakuwezi kuwa usaliti hata siku moja, hata siku moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ninachosema, hili ni bunge, ni mkutano wa mwisho wa bunge la 11. Kama kuna haja bunge hili lihitimishwe kabla ya muda wake wa kisheria, huko pia utaratibu tunaweza tukamwomba Mheshimiwa Rais kwa kutumia kanuni ya 30 kwamba mheshimiwa airisha bunge mapema, lakini sio sisi tutaki kutoka kabla ya wakati bila utaratibu kufanyika. Yote haya yako kwenye kanuni na kanuni zinaweza zikatumika tu kufanya kazi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa.
Wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.